Israel Patrick Mwenda, malizia Dani Alves Mitungi, one of the best defender kwenye nchi yetu mwenye quality ya kimataifa.
Mm. Mm.
Israel Patrick Mwenda juzi kazima ngoma ya Elie Mpanzu, leo kazima ngoma ya Jonathan Sowah. Sio mchezo, sio mchezo. Beki katili mwenye uwezo mkubwa, mwenye akili kubwa, mwenye kujua kucheza kwenye nafasi, pasi zake hazipotei, anapiga mitungi, anakimbia vizuri, anajua kukava, anajua kukimbia offside. One of the best defender kwenye nchi yetu, Israel Patrick Mwenda. Kwanza, kama itampendeza rais wa klabu ya Yanga amwongeze mkataba mrefu zaidi, kama kuna mtu atamtaka kutoka huko, kwa sababu namuona Mudau akiwa amechoka kwenye timu ya Mamelodi, nawaona Mamelodi kabisa, yani kila nikikaa nawaona Mamelodi wanakuja kumchukua Israel Patrick Mwenda kumfanya mbadala wa Mudau.
Mm. Alipela nyingi sana. Mm.
Kwa hiyo kama itampendeza rais wa klabu ya Yanga amwongeze mkataba mnono, lakini Israeli ana jambo lake tunalisubiri.
Mm.
Na sisi mashabiki wa Yanga tutakuja kumsupport Israel Mwenda kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu yetu kwa muda mfupi, wameonyesha uwezo mkubwa. Sisi tuna enjoy kumuona.
Godi, shukrani sana.
Tunaondoka kesho paredi, si ndio?
Mm. Mm.
Paredi la ubingwa.
La ubingwa.
Wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye maeneo husika, tushangilie makombe yetu. Hilo ndo
Tulipewa taarifa pale Msimbazi litakuwa kituo kikubwa cha kusimama
na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, basi viongozi wa Yanga Clatous Chota Chama afanye moja kati ya press kubwa pale Msimbazi.
pale,
Jonas Gerald Mkude Nungunungu Master aeleze namna ambavyo anaenjoy maisha akiwa Yanga. Israel Patrick Mwenda azungumze namna gani alikuwa analogwa na yule babu ambaye ni babu wa mababu.
na alikuwa na logo.
Israel alikuwa anaumia mechi, kesho anaumia mwenyewe nyumbani, akitembea tu akanyaga mguu chini anaumia. Sasa alikuwa analogwa na babu.
Mm.
Kwa nini wakazungumzia pale Msimbazi?
Si pale si ndo kuna mashahidi?
Mm.
Mashahidi wote wa Yehova wako pale.
Mm.
Israel Patrick Mwenda, Clatous Chota Chama, Jonas Gerald Mkude Jera, Nungunungu Master.
Mm.
Kesho tuna kikao na nyinyi maeneo ya Msimbazi kwenye paredi. Tunataka tusikie sauti zenu mkisema maisha ya kule na maisha ya huku.
Mm.
Nini mme experience kwenye maisha ya Young Africans? Asanteni.